Msabaha, uteuzi umeusikia, jina ambalo limepewa jukumu la kwenda kuiongoza bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club, mwenyekiti ni Magori. Kwanza unamzungumziaje Magori? Je, Magori ataivusha Simba kwa nafasi ambayo amepatiwa?
Magori ni kiongozi sahihi na uteuzi umekuwa kwa sahihi kabisa huo. Ni kiongozi shupavu, ni mkomavu katika mambo ya michezo na anaiweza kuimudu kabisa ile nafasi, kwa sababu hata kuna kipindi alikuwa kama CEO hapo pamoja na Babla, alifanya kazi nzuri sana.
Ndio. Ndio.
Mimi na imani atafanya mabadiliko makubwa ndani ya Simba na imani Simba makao itafanya vizuri, ni vizuri sana.
Na Msabaha, ukitazama Try Again pia katika eneo hili amehudumu. Unafikiri Try Again amefeli katika utendaji wake, ndio maana katika mkeka uliotolewa hayupo, ama Try Again alifelishwa na marafiki zake wa karibu ambao wengine walikuwa ndani ya bodi na wengine walikuwa ni watu ambao kila kukicha wanaamka kwenye vyombo vya habari kuizungumzia Simba iliyo chini ya Try Again na Mangungu?
Hapana, Try Again hakufeli.
Kwa nini?
Try Again hakupeli. Nadhani hapo kuna kitu cha umekizungumzia kiko wazi moja kwa moja.
Kitu gani hicho?
Ndani ya bodi yake ile ile kuna watu walikuwa wanamsaliti
Huo ni ukweli. Huo ni ukweli.
kabisa. Ndani ya bodi yake ile ile kuna watu walikuwa wanamsaliti, na ndio maana ilikuwa chanzo cha Simba kufanya vibaya.
Nafahamu hilo. Ni ukweli, ni ukweli.
Na kama hicho kitu kilikuwa kimekitengenezwa mapema, ile bodi ikatengenezwa nyingine mapema, akaondolewa watu wale, Try Again isingeweza kufeli. Try Again alikuwa iko shupavu kweli. Hatuwezi kuzungumza mwingine ya Simba yako ndani ya siri ya Simba. Kuna mambo makubwa Try Again ameyafanya ndani ya Simba kipindi kile Mo iko mbali.
Na unafikiri kwa nini walikuwa wanafanya usaliti hawa?
Kuna ni chuki binafsi, kwa sababu najua mtu akikuchukia anakuja akuharibie ili wewe uonekane mbaya.
Ndio.
Lakini uongozi wako utakuwa ni mzuri, lakini watu wachache hata ndani ya serikali, kama uongozi wa serikali wakawa wanamfanyia ujumu mama, ataonekana mama mbaya, lakini kumbe mama ni mzuri, isipokuwa watendaji wake ndio wanakuwa mbaya. Basi sasa ndio klabu ya Simba.
Ni kweli. Ndio.
Lakini kwa kweli Try Again mimi bado namkubali, japokuwa amewekwa pembeni, ni sawa, ni moja ya mabadiliko ambayo yapo hata serikalini, mabadiliko yanakuwepo, lakini Try Again
Msabaha, Babla katika kipindi chake wakati yupo ni kama mtendaji mkuu, unafikiri alitenda kwa asilimia walau 95 hivi utendaji wake, na mpaka anafika hatua anang'atuka katika eneo hilo? Mengi yalizungumzwa kwamba kuna watu nao pia walikuwa wanamfanyia figisu figisu.
ewa hapo kwa sasa nani bwana, kwa kweli Babla mimi nasema alifanya utendaji wake kwa 100%. Utendaji wake ulikuwa ni mzuri na ulikuwa umenyooka, na hata baadhi ya wachezaji timu ya klabu ya Simba walikuwa wana nidhamu.
Ndio.
Watapoambia kambini, kambini, Babla atakashafika kambini kwa kisha nani hajafika.
Ndio.
Utendaji wake ulikuwa ni mzuri. Hata kama mashindano ya kimataifa Babla akatupeka mahali parefu sana. Mimi naukubali kabisa utendaji wa Babla. Kurudishwa pale mimi nimeshukuru tena, wallahi wala nimesikia leo tangu jana nimelala moyo wangu uko baridi baada ya kumsikia Babla karudishwa pale. Na wakishirikiana na Magori watakuwa kwa safi.
Moyo wako uko baridi. Na wajumbe wengine nini ambacho unawaambia kina Swedi Mkwabi, mzoefu huyu kabisa kabisa, naye alikuwa kwenye bodi hiyo wakati anang'atuka, yalikuwa ni mwenyekiti, na mengi alizungumzwa kwamba mtoboa mtumbwi. Sasa hapa katikati mambo yakakaa sawa sawa, akawa anashirikiana na mwekezaji na hatimaye amekwenda kuwa mjumbe wa bodi. Kwa ujumla wake.
Ase mimi katika mtu ambaye nilikuwa nalia na nasikitika, Mkwabi kwa nje ya bodi.
Ndio.
Yaani katika viongozi mashupavu, wapambanaji ambao kila anapokwenda Simba yupo, Swedi Mkwabi mmoja wapo. Wallahi mimi niliumia sana moyo alipokuwa hajamteua Mkwabi, lakini jana niliposikia jina la Mkwabi nimesema sasa hapa Mo kweli amelala, amefikiria kitu sahihi kabisa ndani ya bodi ya Simba, na kweli sasa katika utendaji wa ndani ya klabu ya Simba utakuwa uko sahihi.
Ndio.
Mkwabi iko safi kwa 100%, yani namkubali kweli kweli, huyu ni mpambanaji. Na akishikiana na Magori na Babla pamoja na wajumbe wengine, Mambo yatakwenda.
Na wajumbe wengine hao. Kwa hiyo huu msimu ni msimu wa mataji huu, Msabaha,
Kama tulivyotengeza jezi nzuri na mwaka huu tutafanya vizuri vile vile.
kwa sababu ya safu mpya hii ya uongozi.
Kabisa. Kabisa.
Lakini lazima ufahamu kwamba nao wengine huku klabu nyingine 15 zilizobaki ziko imara kweli kweli na zina viongozi mashupavu kweli kweli wenye ushawishi.
Aliyekuwa mzuri atajulikana uwanjani na utendaji mzuri utaonekana. Mimi na imani hawa ndio watendaji wazuri na watafanya kazi nzuri. Ila wasiwasi wangu kidogo katika hawa kina wengine walioondolewa hawa kina nani hawa, wasije kama kuna point ulizungumzia hapo, wasije wakataka kutia mkono kwa sababu sisi tumeondolewa.
Ndio.
Hii ndio tatizo la wanachama na wapenzi wa Simba.
Ni kweli.
Wakisha kuondolewa wao basi watataka kufanya figisu figisu, watifate wachezaji huku, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, kata kwa komoa.
Uteuzi wa tajiri Mo Dewji
Naam.
umeutafsiri kwa kiwango gani?
Kwanza nimeupokea kwa faraja sana, lakini cha pili nimpongeze sana mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ambaye aliocha ngazi Mohamed Dewji kwenda kuteua safu mpya ya uongozi katika upande wake kama mwekezaji.
Ndio.
Kwa hiyo kama wanachama wa Simba tumepokea kwa furaha kuna namna ambavyo dhamira ya Mohamed Dewji kuona anaongeza nguvu kuhakikisha kwamba malengo ya Simba mwaka huu anakwenda kutimia. Kumweka sehemu ambapo mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Magori, na nafikiri kila mmoja anajua uwezo wa Magori ulivyo. Ni mtu wa football, ni mtu ambaye ameshawahi kuwa mjumbe katika shirikisho la mpira barani Afrika CAF, ni mtu ambaye ameshakuwa mjumbe katika chama cha mpira Afrika Mashariki kwa maana CECAFA, lakini pia ameshawahi kuwa makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Ameitumikia Simba kwa muda mrefu. Kwa hiyo kimsingi kwamba mpira Afrika anaujua. Kwa hiyo kurudi kwake yeye kuwa ndio mtu wa mwisho, yeye kuwa ni mtu wa maamuzi, kwangu limekuwa jambo jema, ni jambo la furaha. Kimsingi sisi kama wana Simba tumhakikishie tu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, sisi kama mashabiki na wanachama tuendelea kumuunga mkono, kuna namna anakwenda kutimiliza mipango ya Simba.
Na jina la Barbara baada ya kuliona Kisugu, kwako ulitabasamu, ulipata mshtuko, ulikuwa na fikra gani?
Kwa kweli nilipata furaha ya aina yake.
Ndio.
Naweza nikasema kwamba ni furaha ya tatu katika maisha yangu kumuona mwanadada Barbara Gonzalez anarejea leo hii.
Ndio.
Kwa nini nimepata na furaha?
Ndio.
Kwa sababu ni CEO wa pili kuitumikia klabu yetu ya Simba Sports. Maana yake kwamba unamzungumzia Clatous Magori ndio alikuwa CEO wa kwanza wakati wote tunafanya mabadiliko ya uendeshaji juu ya klabu yetu.
Ndio.
Lakini CEO ya pili nakwenda kumzungumzia Barbara Gonzalez ambaye mimi naamini alifanya makubwa ukimwondoa Senzo Mazingisa kama Mtanzania alikuwa wa pili, kuna namna ambavyo anakwenda kutekeleza matakwa yake. Kwa hiyo unapokwenda kumzungumzia Barbara, ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye football ya Tanzania, ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye football ya Afrika. Mimi naamini kuna kitu kikubwa atakwenda kukiongeza katika Simba, kuona namna ambavyo ile tunaposema ubaya ubwela season 2 ya kurudisha mataji Msimbazi imekwenda kukamilika. Leo hii ukimwongea Barbara unakwenda kumzungumzia mtu Swedi Nkwabi ambaye ameshakuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba upande wa wanachama ambaye aliyojiuzuru. Kimsingi toka kipindi ambapo alichojiuzuru Swedi Nkwabi utakuwa nani, Mkai utakuwa shahidi. Mkwabi anaonekana kila Simba ambapo anapokwenda kucheza anaonekana katika hayo maeneo.
Ni kweli.
Dhahiri shahiri inaonekana ni mwana Simba wa kweli, ni mwana Simba kujitoa kwenye jasho na damu, kuna namna ambavyo Simba inakwenda kukamilisha malengo yake. Kwa hiyo Mohamed Dewji akaona kwa nini Swedi Nkwabi awe mbali. Kwa hiyo akampa ujumbe wa bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo sisi wana Simba tumepokea kwa furaha, tumeenjoy, tumefurahi, lakini kikubwa ni mhakikishie tu mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba Francis nani Bwana Magori kwamba washabiki wa Simba na wanachama wa Simba tuko pamoja naye bega kwa bega, tutamuunga mkono ili kuhakikisha kwamba matakwa ya Simba yanakwenda kukamilika.
Ndio.
Yes.
Unaamini Try Again amefeli kwenye utendaji wake wa kazi, ama Try Again amefelishwa na baadhi ya wajumbe ambao walikuwa ndani ya bodi hiyo hiyo walikuwa nje? Na mwisho kabisa, kuondoka kwenye mkeka huu ambao Mo Dewji ameutangaza jana, ulitarajia kwamba Try Again hatakuwemo?
Mkai kwanza, Mkai lazima niseme unapokwenda kumzungumzia Salum Abdallah Try Again, kama kumbukumbu zangu zitakaa sawa, ndani ya uongozi wa Simba ameitumikia takriban miaka 8 sasa.
Ndio. Ndio.
Unapozungumza miaka 4 ya mafanikio ya Simba kuchukua mataji ya ndani pamoja na kufanya vizuri katika mashindano yameandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, lazima umtaje Try Again.
Na ukizungumzia miaka 4 ambayo tumeshindwa kupata mataji katika ligi ya ndani, lazima nazungumzia Try Again, moja ya viongozi ambao waliokuwepo. Kwa hiyo siwezi kutumia kauli.
Taratibu. Twende kwanza taratibu.
Naam.
Wakati misimu minne mnafanya vizuri, mnatoa mataji ya ndani, Mo Dewji alikuwa ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Yes.
Ile tuliweke sawa kwanza hiyo.
Yes.
Kaimu wake alikuwa ni Try Again.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio.
Yes. Mkai, niseme tu, wakati Try Again anakuwa mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba, lazima nikiri kwamba kwenye mechi za ndani hatukufanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini Try Again huyo ni mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, kwenye mashindano ya kimataifa Simba tumefanya vizuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima tukubali pande mbili zipo. Ziko sehemu ambazo alifanya vizuri na ziko sehemu ambazo hakufanya vizuri. Na hatuwezi kumzungumzia Try Again personal, tunakwenda kuzungumzia management ya Simba takriban miaka 4 iliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba tunasema ndani ya miaka 4 kuna upande walifanikiwa na kuna upande hawajafanikiwa.
Ndio.
Leo ukizungumzia kwenye ligi ya ndani, ndani ya miaka 4 tumeshindwa kufanikiwa kwa sababu hatukupata mataji. Lakini ukizungumzia katika mashindano ya kimataifa, leo Simba ni klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Mkai, unapokwenda kuzungumzia Tanzania, unakwenda kuzungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Paulo Mkai. Unapokwenda kuzungumzia bara la Afrika, lina nchi 54 wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Afrika, Mkai. Lina vilabu 810, Paulo Mkai. Wenye mpira wao wanasema Simba ya 5. Sasa Mkai, wewe nisaidie kuwaeleza wasikilizaji wa Crown kwa historia hiyo fupi niliyokupa, Simba wamefeli au wamefanikiwa?
Ndio. Kimataifa wamefanikiwa.
Mkai, Simba wamefeli au wamefanikiwa?
Wamefanikiwa kimataifa.
Kwa sababu Mkai, samahani kidogo, Biblia anasema, Yesu anasema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli, huwezi kwenda kwa Baba yule upite kwangu. Ndivyo sivyo?
Ni kweli.
Sisi Simba tunaamini ligi ya NBC ni njia. Swali Mkai, ya kwenda wapi? Ya kwenda katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika.
Lakini
Mkai, twende taratibu. Wewe umeniambia Mkai twende taratibu.
Kisugu sawa. Ndio.
Mkai, wewe umeniambia twende taratibu, na mimi nakwenda na wewe step by step. Mkai, unasifiwa kwamba wewe mwamba wa kupiga familia yako, lakini kuna mtu mwamba anapiga sio familia yako, anapiga mkoa mzima wa Dar es Salaam. Mkai, mkisimamishwa wawili katika nyinyi unaopiga familia yako na huyu mtu anaweza kupiga Dar es Salaam mzima. Mkai, nani mwamba?
Mwamba wa Dar es Salaam nzima.
Simba tukufanya vibaya. Simba ni klabu ya 5 kwa ubora kwenye vilabu vyote Afrika.